Bana, yes of course, mimi wa Kasamalu.mc pale ni mtu ambaye anakupa exclusive interview, na leo niko na exclusive interview na Seneta Worldwide. Huyu jamaa anafahamu mziki, lakini pia at that time kuna kipindi fulani alihusika kumshika mbwa wa Chimama wa taifa, yani Manunu alikuwepo upande wake, lakini jamaa anaimba na ametoa smash hit song kabisa ya Nana. Senator, ni aje mzee?
Yeah. Poa kabisa ndugu yangu.
Long time mwanangu.
Long time indeed man. Tunaongea kwenye simu tu.
Yeah. Na umekuwa uko busy sana.
Yeah, ndio hivyo. Ah, niko busy ndugu yangu, niko resi, acha tu. Yes, lakini kasema leo lazima nifike hapa.
Ili mtu awe champion kwako wewe, awe mshindi kwa jambo lake, ni vitu gani ambavyo akivizingatia anaweza akawa mshindi, lakini pia kwako wewe anakuwa kama ni mshindi kwenye jambo lake lolote lile?
Kwanza kabisa ni kutokata tamaa na kujiamini. Yaani ni kujiamini sio kupita kiasi, lakini kujiamini na kumtanguliza Mungu mbele. Kwa sababu kwenye jambo lolote bila kujiamini ndugu yangu, yaani wewe ukishajiamini tujue umeshashinda. Umeona? Ukishajiamini tu, lakini kitendo cha kusema sijui nitaweza au basi acha nijaribu, acha nijaribu au acha nifanye. Sasa ukishasema acha nijaribu au unakuwa na mashaka mashaka, unajidoubt. Already hata wale watu ambao unataka kuwa convince lazima watakudoubt vile vile. Kwa hiyo ukijiamini wenzio watafuata.
Inawezekana Nigeria wanajiamini, ndio maana wanafika hatua kubwa katika mziki, labda wanajaza kuliko Tanzania, pengine hatujiamini, ndio maana hatujazi katika mashow makubwa.
Inawezekana pia, lakini siamini kwamba Watanzania wote hawajiamini. Wapo wanajiamini, unaona kuna wastaa wakubwa kabisa wapo wanavimba, wanajiamini. Lakini kinachotokea sasa sisi hatuna umoja au utaifa, tusemeje uzalendo kwenye mambo yetu, umeona? Sisi tuna mambo yetu, tuna uzalendo kwenye mambo yetu binafsi. Kama ni biashara yangu, biashara yangu. Wewe unanipiga interview saizi. Kesho ukija na jambo lako Kasamalu, unaweza ukashangaa mimi na ubinafsi wangu sikusaidii wewe. Umeelewa? Msaada sio lazima hela, mawazo. Bwana kaka mkubwa, nimekwama hapa, kuna kitu fulani naomba unishauri, lakini mtu anaona tu da, huyu Kasamalu labda ama whoever anayeangalia, huyu nikimfikisha huyu Seneta Worldwide sehemu fulani nampa maisha huyu. Yaani inaweza ikawa jambo dogo kweli, lakini mtu anahisi kama umemuomba milioni. Inaweza kuwa jambo dogo kweli. Wenzetu wanajaza shows kwa sababu pia wana network kubwa. Umeona eh? Wao, hii inaitwa music industry, ni biashara ya muziki. Wapo wengi. Umeelewa? Sio wasanii tu wale. Inawezekana sisi tunamwona Burnaboy, lakini pale tunapambana na mwanasheria wake. Pale unashangaa sijui kuna nani video director, TG Omori toka Tawala sasa hivi kwa upande wa muziki. I mean videos Nigeria huko. Kuna so many people. Alafu wengi nadhani wana raia mbili mbili wale. Hivyo. Lakini hicho sio exactly raia pacha, lakini sio kigezo tu peke yake. Sisi hapa tunaweza kuwa na msanii wakubwa wawili watatu. Alafu tunaamini kwamba ili mtu awe juu, ili Seneta Worldwide aende juu, basi mshushe msanii mwingine ili huyu apande, which is ni kitu cha ajabu sana. Haya sawa. Tuseme sasa Seneta Worldwide kama mkubwa kuliko kila mtu. Unanipeleka kule na kujiamini kwangu. Nimekutana na mjitu mwingine ambaye inajiamini sana tu na wana hiyo network zaidi. Hivi kweli watakuwa tayari kumpitisha Mtanzania wakati wao wako wote pale?
Itakuwa ni ngumu.
Ni ngumu, lakini tukienda wengi na wao pia wanazidiwa. Kwa sababu wao pia wanaitaka market yetu. Unaona eh? Kwa tayari wao washajua, they have intel, washajua kwamba hawa bwana wa Bongo hawapendani. Sasa sisi tunapita humo humo, tuna market yetu huko.
Sawa. Miongoni mwa story ambayo huwa inawagusa watu wengi sana ni kwamba tuna desturi ya kukopi nyimbo kutoka kwa Wanigeria. Na hata wao pia kuna msanii mmoja mkubwa, msanii kama Diamond, kuna mwandishi mmoja wa habari alisema kwamba Diamond anahitaji kwenda kufanya ziara, kukata miezi miwili kule au mwezi. I don't know alisema kuhusu nini, lakini ni kama kwenda kukaa kule na kujifunza namna ya muziki. Pengine kwa sababu tunawakopa Nigeria, inatushusha thamani, wanatuzungumzia vibaya. Unahisi kitu kama hicho?
Sidhani, mimi nadhani anachokifanya Diamond ni mfanyabiashara. Obviously atakuwa aliangalia labda huyu Asake ni mtu kwenye Afrobeat sasa hivi anafanya vizuri sana, miondoko yake, style yake tofauti kama kwaya kwaya eh. Ni kitu ambacho anahisi labda angekiintroduce Bongo na ule muonekano na nini watu watapenda, na kweli walipenda wakati walikuwa bado hawajajua kwamba huyu mtu katoa wapi kukopi. Kukopi sio kubaya, ni issue ni kwamba unakopi kwa kiasi gani na copyright. Unaweza kukopi kitu cha mtu, amnaga mtu, it's very difficult mtu kuanza kitu from scratch, eti wewe ndio umekuja na kitu umebuni peke yako. Ni ngumu. Hata ukija kuchunguza mapiano kuna sehemu itakuwa ilitoka. Ni kwamba watu wameimodify wakaibadilisha. Unaona eh? Hivyo.
Okay, nice, vizuri. Tuna magiant, Alikiba giant, Harmonize giant, Diamond giant wa muziki wetu, lakini licha ya kuwa na ukubwa wao wote hawajazi. Lakini ukimwangalia Fally Ipupa I mean, Diamond anajaza kuna sehemu fulani, lakini kuna baadhi ya viwanja hawezi kwenda kama Arena 02 hawezi kwenda nchini Uingereza. Lakini kumwangalia Fally Ipupa anaweza akafika sehemu zile, na Fally Ipupa ukiangalia katika level ya wasanii wa Kongo, hii ni msanii mkubwa sana. Sawa, kuna kina Koffi, lakini why Fally Ipupa anajaza? Why kina Diamond hawezi kufanya kitu kikubwa kama Arena? Why kina Fally Ipupa anaweza?
Kuna kitu ulikiongea mwanzoni hapo. Umeona kama kina Fally Ipupa and whoever. Sio lazima wanapokuja kwenye nchi ya mtu au wanapokuja nchini wanajitangaza kwamba wapo. Unaweza kuwa wamekuja kimya kimya wanazunguka. Unaweza kushangaa Fally Ipupa yuko Sinza sasa hizi anazunguka. Anafanya survey, anafanya au mtu wake yupo kabisa anachungulia, vitu vinaenda hivi na hivi. Umeona? Swala kama la huyo msanii uliyemtaja before, Diamond, la kwenda Nigeria, na hisi alishawahi kuendaga kipindi fulani. Umeona? Lakini issue ni frequently. Alafu kumbuka, sijui yeye muziki wake anaupromote wapi, kwa sababu siku hizi kuna kasumba ya views na nini, watu ndo wako hivyo. Mtu akiona mtu ana views nyingi sana kwenye mtandao, basi labda anaamini kwamba ndo iko hivyo kote. Mimi naweza nikawa na views nyingi, labda nyimbo yangu imeangaliwa sana Kenya. Umeona? Na wamebeba video ya Nando ukiangalia kwenye ile statistics, alafu inafuata Dar es Salaam. Lakini bila mimi kwenda Kenya kuweka base yangu pale, kufuatilia, kuangalia, yani ili niwepo, umeelewa? Nifuatilie, nijue kwamba muziki wangu utakuwa vipi, Wakenya wanapenda vitu vya namna gani zaidi, ili muziki wangu uendelee kukua kule pia na huku ndani pia. Lazima niwepo. Kwa kikubwa ni hicho ndugu yangu.
Okay, nice. Harmonize azingatie vitu gani muziki wake uweze kwenda international zaidi kama avyoenda Diamond? Harmonize ni msanii mkubwa, lakini bado muziki wake uende international ambao sisi tunataka uende. Azingatie vitu gani Harmonize?
Mimi naona investment kwa level ya Harmonize alipofika vile ni investment. Mimi nahisi Harmonize kama Harmonize, ukiangalia wasanii wadogo wengine hawataki kuinvest, wanahisi kwamba nikimshirikisha Harmonize ngoma yangu itakuwa kubwa, watu wataiangalia. Umeelewa? Hatukatai watu wataiangalia, lakini sasa ninavyohisi wasanii wengi wakubwa ndio hicho wanategemea kubwa, kwamba bwana mimi tayari nina jina, nikiweka video yangu hapa ataangalia watu milioni tu, dakika sifuri tu. Umeona? Sasa kwa nini nihangaike? Yaani kama tushajiridhisha maisha fulani hivi, wakati unatoka kuzidi kupambana. Kumbuka kuna watu kwa kina Kamido huko Ghana tukajawahi kumsikia, lakini kila siku tunasikia ne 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 Mombasa ne ne ne, shangaa mtu katoka wapi? Lakini ile ni investment, kija kuchungulia ni investment. So uweke tu ngoma zako digital platform alafu unatulia hivi. You have to invest ili uwe mkubwa zaidi.
Okay.
Lazima invest ndugu yangu.
Sawa, nice. Diamond anafanya vizuri, ana promote. Unafikiri Diamond amewini wapi kwenye hii marketing ya muziki hivi sasa? Kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao anaweza kushindana na wasanii wa Nigeria na akawatikisa pia.
Sawa, naweza kusema ana management, lakini kwenye hiyo management yuko mbele. Yaani ni mtu ambaye tokea zamani anapambania sana mziki wake, sio mtu ambaye amewekeza sana kwenye mtu kupigania mziki wake. Sijui umenielewa. Ni mtu ambaye ana fight asubuhi, mchana, usiku. Yaani utafikiri underground. Yaani Diamond unaweza ukahisi kama ametoka jana. Ushanielewa? Ni mtu anapambana hivyo. Kabla nyimbo haijaachiwa kashasambaza madogo mtaani huko aipeleke. Yaani kwa kifupi anafanyia mziki wake promotion, local promotion na international promotion. Achukulii kitu poa poa. Anajua sasa hivi anapoteza. Anaweza akapoteza asirudishe. Lakini ka gain nini? Inawezekana ni popularity kaendelea ku gain, lakini baada ya muda mchache hela yake anaiweka sana kwenye digital. Ndio maana mziki wake unakuwa na anasimamia digital platform zake yeye. So mimi naweka kwenye digital yangu afa anasimamia mtu mwingine huko ambao hata simjui. Baadaye nakuja kulalamika, jamani kuna watu wamehack page yangu, sijui wamehack nini. Sijui umenielewa, unatajirisha watu wengine, wewe unabaki hapa hapa unalilia show. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Ndio yale yale tunasema ubinafsi, hatupendani. Unajua tungeamua kweli kusaidiana. Wasanii wote hao unaona sasa hivi wanakuwa wanaendesha ma V8 na wanaweza. Tunaweza kabisa.
Nice, vizuri. Alikiba vipi? Ni msanii ambaye tunaona ana promoting kawaida, lakini ngoma zake pia zinatembea. Ni sahihi anachokifanya Alikiba?
Sasa hatuwezi jua, unaweza ukashangaa na promote kweli, ila sisi hatujui. Kwa sababu unaweza ukashangaa na promote nchi za nje, lakini mimi huku sioni. Kwa mimi labda nione ile local promotion tu nikahisi kwamba Alikiba ameridhika. Mimi naona ana utofauti siku hizi compared to zamani. Zamani alikuwa anaachia ngoma na kaa, anaweza kaa hata mwaka akaachia. Lakini sasa hizi ule uking anaona sasa hapa madogo wana hasira, wako wengi. Unaona kuna kina Seneta Worldwide huku, mara huku sio anakuja kina Marioo, mara huku akina nani. Kwa hiyo na yeye pia relax kama ilivyokuwa zamani.
Anapambana. Asikudanganye mtu. Ukisikia nyimbo ya mtu inasikika, ujue amepambana kweli kweli. Sio yani mara chache sana inakuwa bahati, yani kwamba ngoma imejipeleka tu. Hiyo bahati ndugu yangu, unaweza ukasubiri sana huko miaka 55 huko ndo washangaa ndo hiyo bahati inakupata. Yeah.
Speak about wewe Nana, sijui ni strategy gani ambazo umejiwekea kwa kutoa nyimbo muda mrefu, lakini kwa level za Seneta na ngoma ya Nana tumesema ni maendeleo ya mwendo kasi au ni 6G pengine ambayo tunaifikiria itakuja duniani kuegeza nguvu ya internet, si ndio? Kuna kasi ambayo umekuja nayo katika muziki wa Bongo Flava.
Sasa.
Ilikuwaje Seneta kufika kule ambapo pengine hatujazoea kuona kama ungefika kwa muda mfupi?
Kikubwa kabisa mi nadhani nilikuwa nimesahau kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye napenda sana mziki, mziki uko kwenye damu, lakini pia unakuta na majukumu mengine pembeni. Kwa hiyo utakuta yale majukumu afu na mziki nikija kuutoa na promote, lakini naona mbona kama vile labda watu hawajauelewa au nini. Kaja kugundua kumbe mwenye shida ni mimi wala sio watu. Utakuta aina ya mziki labda naoimba, Watanzania labda hawako tayari kusikia aina ya mziki huo, unaona eh? Lakini hivyo hivyo wanakusupport kwa sababu si mtu wao, rafiki yao, nini hivyo. Umeona, watu wanakufahamu hivyo, ya sawa. Wengine wanakubeza, unaona ngoja tuone Seneta atafika wapi na huu mziki wake. Sasa nikatuliza tu kichwa, maana nikasema nilitulia sana kwa muda mrefu kwamba nahitaji nifanye nini ili watu wanichukulie serious na wajue kweli huu mziki naufanya serious. Kwa sababu kuna kasumba ilijitokeza kwamba bwana huyu Seneta anafanya mziki kujifurahisha, kumbe sio hivyo. Ili tu akuzime. Unaona? Kwa mimi niliamua kabisa bwana, let me do this. Nifanye ngoma zangu, nifanye back to back. Yaani kwa kifupi na study wasanii wengine wenzangu wanafanya nini ili mimi nifanye kilicho bora zaidi. Inaweza ikani cost lakini mwisho wa siku inaniongezea. Umeelewa? Inanipa value image hivyo. Kwa mfano sasa hivi mtu mpaka uniite show lazima ajiulize mara mbili yani. Mtu anakuwa anaogopa, sio Seneta yule anawaza da sasa huyu na mhitaji yani, umeona? Mwisho wa siku anaishia kunipiga kizinga tu. Mambo yanakuwa mengi lakini hivyo yani. Yes.
Kuna hii story nilisikia kuhusu mziki kwamba mara nyingi wanaofanya mziki kwa plan, malengo, nifike wapi baada ya muda fulani, nifike wapi, ndio huwa watu wanaofanikiwa. Upo katika huo mstari unatoa nyimbo kwa plans kwamba unaipa nyimbo yako gap ili kuingizia pesa, kuongezea famous na vitu vingine, let's say endorsement na nini, au unatoa nyimbo kwa nini kwamba bila mpangilio?
Nina mpangilio of course. Usipokuwa na mpangilio inakuwa kitu cha ajabu. Umeona, kwangu mimi nilikuwa napendaga, mimi napenda kuachia gap ili mtu ngoma itembee. Unajua kuna ile unaweza ukatoa ngoma tu wa alafu ghafla ndani ya siku ngapi sijui views kibao, alafu unazima tena. Mimi napenda ngoma izunguke. Yaani leo hapa, kesho tunahamia sehemu fulani, kesho kutwa hivyo, mdogo mdogo. Yaani napenda ile steady growth, mtu aone kweli unakuwa. Umeona eh? Sio ghafla tu alafu umezima nyimbo yako ambayo imekaa kama Big G imeisha ndani ya wiki, watu wamehamia kwingine. Sasa hivi wasanii ni wengi sana. Unaona? Kwa hiyo mimi kiukweli ningependa kuwa na management, lakini management ya watu ambao wako serious, very serious. Na hiyo haiwezi kuja, niliona kabisa haiwezi kuja kwa Seneta Worldwide mpaka mtu aone kabisa. Hawezi kuwekeza hela yake akiona anacheza cheza tu. Sasa anaona nitaenda kuimalizia tu sehemu fulani. Lakini akiona kabisa wewe anajua nini anachokitaka na hizo endorsement zitakuja tu, kwa sababu sio anaona unapambana. Hamna mtu atawekeza hela yake kwako wewe alafu au nani wenyewe wakubwa wanapambana, hayo ma soft drinks, manani makampuni ambao wamekuwepo kabla wakati hata hatujazaliwa. Lakini kwa nini wanawekeza hela nyingi sana kwenye promotion? Basi usiongebaki hivyo hivyo na ukubwa wao, wangesema tu tulie, mambo yatajiendesha yenyewe, watu watakunywa soda zetu hivyo. Lakini no, people promote bana. They promote.
They promote their work.
Yes.
Okay, nice, vizuri. Senator, umesema management unaisubiri. Kuna story nimesikia kwa manager mmoja kwamba alilala makaburini kazi wasanii zake ziende. Do you trust katika hizi masuala ya milk corner na nini? Unaamini?
Kiukweli mimi siamini. Kwanza naona yatanirudisha nyuma tu hayo mambo.
Serious?
Kabisa kabisa, mimi siamini kabisa.
Kwa trust kabisa.
Mimi sikatai hayo mambo, inawezekana yapo, lakini kwangu mimi yani sioni faida yake. Iko hivi. Ndio maana unakuja kwenye swala la kujiamini. Ukishaanza mambo hayo, unajiingiza kwenye mambo ambayo mimi naona kama unarudi backward. Kwa hiyo inamaanisha wewe kidogo tu utakuwa unakimbilia msituni, uende ukalale makaburini ili mambo yako yaende.
Yaani ili unakuja hapa, yani sasa unajua itakuwaje? Itakuwa sasa Kasamalu unaita interview. Mimi huko najipanga bwana, Kasamalu kaita interview. Sasa hebu babu fanya mambo basi, asiniulize maswali fulani hivi na hivi. Yaani kila kitu utakuwa unachukulia hivyo. Unaona, afu utakuwa unaona wenzio mambo yasipoenda utakuwa unawachukulia wenzio washirikina. Sijui umeelewa? Kati lawama utakuwa unawapa lawama watu wenzio. Ngoma yangu ya nana haijaenda bwana. Yule atakuwa Kasamalu tusikie hapo kama amekaa na pete yake ya blue pale ananioji. Ni kama simwamini mwamini hivi. Wewe yaani imani wakati nguvu hii energy yote na time, kumbuka unatumia muda wako, unatumia nguvu yako, bado kijana, eti unaanza kuelekeza kwenye ushirikina. Kwa nini usifikirie kujisogeza mbele wewe na familia yako na ndugu zako na jamii? Fanya basi vitu kwa jamii basi iende mbele. So,
Nilikuwa naangalia page yako hapa, umefanya interview na radio. I mean nimeshatoka. Kuna point moja ulizungumzia kwamba sometimes kitu ambacho kinachotufelisha ni pia receiver wa muziki Tanzania, yani kwamba mashabiki kama wanabagua wasanii kwamba Senta akitoa ngoma hataki kusikiliza, kina kama Diamond lazima tenda atasikiliza. Tunaacha kusupport muziki mzuri, tunasupport muziki wa mdundo fulani hivi. Let's say, is it true? Unaamini katika hilo pia ambacho kitu ambacho umekizungumza?
Hapana bwana, mbona mimi kiukweli mimi ninavyoona inategemea. Turudi kwenye swala lile lile ndugu yangu, swala la promotion. Of course hata wewe Kasamalu sasa hivi ukisikia nyimbo tu unaweza ukaipenda, lakini unaweza usiizingatie hivyo kwa sababu uisikii mara kwa mara. Umeelewa? Labda kuna msanii wako pendwa au sio msanii pendwa, lakini tumeaminishwa kwamba wasanii bongo labda ni huyu huyu na huyu. Wewe bila kufanya kazi na hawa au kuwa katika timu ya hawa haiwezekani. Umeona hiyo kitu eh? Lakini mimi naamini kama una kitu kizuri, ndio maana narudi pale pale, kama una nyimbo nzuri, ndio maana narudi pale pale, utajisahau, utafanya promotion, utafanya nini. Kama una nyimbo mbaya, ndugu yangu, ni mtihani. Ndio maana mimi wanaumiza kichwa sana, at least nipate ngoma, hata kama sijaachia ngoma, ndio maana unakuta anakutumia hata wewe bwana, hii ngoma unaionaje? Ah, usiitoe hii. Kwa nini hivi na hivi? Potezea kwanza, jaribu ingine. Umeona eh? Kwa lazima uwe na stock ya nyimbo nzuri, mimi naamini ndo hivyo.
Kuna mtu aliniambia Kenya wako after money. Wa Kenya wanataka kwanza pesa ndio promote kitu chako. Lakini ngoma zako Kenya bana balaa zito.
Bwana,
Hamna ukweli ndani ya hiki kitu watu wanachokiamini.
inawezekana, lakini kwangu mimi imekuwa tofauti. Kwanza mimi naona Kenya ndo, yani nilikuwa naona kama vile, yani walinipokea. Unajua mimi nishakaa sana kule.
No.
Nishakaa sana. Kwa hiyo hata napokutana na Mkenya kuna vitu fulani tuna vibe sana. Sana sana.
Wanakuelewa.
Hata hao ma DJ ambao tunaongea yani da, yani wanafurahi yani. Yani kwangu mimi imekuwa kama familia.
Wanafeel.
Kwa sababu huyu ni Mtanzania sawa, lakini anatuelewa kwa sababu ashakaa huku. Umeelewa? Huyu anatujua, huyu mambo mengi tunayopitia hivyo.
Okay, nice. Nataka tumalize na haya maswali.
Yeah.
Ulitembea na magoti mpaka chumbani. Ilikuwaje mzee hii kitu?
Hiyo bwana, long story short, kulikuwa kuna show huko Tabata huko. Nilienda niliperform huko sasa da, nikachelewa kurudi bwana, nikarudi asubuhi, yani jua hilo hapo, halojua. Basi nikarudi nyumbani sasa, kumbe simu imeita sana, mimi iko silent huko, sio shangwe. Naruka ruka, nafurahi nini yani hivyo yani.
Vibe.
Una vibe na wenge lile, baada ya kuperform mambo yameenda vizuri hivi. Hapo sasa mpuko umetuna, narudi asubuhi sasa naona sasa hapa naingiaje. Nilikuwa naona pale nyumbani pazito, yani naliona ile gate naona da, mtihani kweli hapa, sijui naingiaje. Kwa hiyo kama naingia kituo cha polisi. Basi nikaingia, kufika pale nikapiga magoti, nimetembea magoti mpaka chumbani. Kutoka pale mlangoni mpaka chumbani kumwomba msamaha mke wangu. Na nashukuru alinisamehe, ingawa alininunia kama siku nzima hivi ananiangalia tu. Bora hata mtu akwambia anachofikiria kuliko awe anakuangalia tu hivi, unajua eh. Kwa hiyo nimekosea sana. Yaani kikubwa nilichokuwa najaribu kusema kwenye ile interview ni kwamba unapokosea, hiyo hata kazini, hata kwa mpenzi wako au kokote, usisite. Yaani sisi huwa ni wazito sana, sisi kama sisi wanaume wazito sana kuomba wapenzi wetu samahani. Yaani neno moja tu, lakini mtu anaona uzito fulani hivi.
Naona kama itapunguza kitu.
Lakini unaweza kwa kusaidia na ukaepuka mambo mengi sana. Utaepuka msongamano wa mawazo kwenye mapenzi kwa kusema samahani tu. Samahani tu, afu mambo maisha yanaendelea. Yeye yameisha, yani hivyo.
Nice. Tumalizie na hili hapa. So mipango yako iko vipi kuhusu mwaka? Kuna album, kuna EP next year 2023?
Actually kuna EP. Nilikuwa hii nana yenyewe ilikuwa iko ndani ya EP, lakini nilikuwa naona sana nachelewa.
Nataka nachelewa, alafu nilikuwa nimetarget huu mwisho wa mwaka. Kwa hiyo nikaachia Nana kwanza kuintroduce, kuangalia reaction ikoje, na nashukuru Nana imepokelewa vizuri, lakini na nyimbo pia nyingi tu kadhaa ambazo ziko kwenye nimeweka kwenye EP. Kwa hiyo EP nilikuwa nategea February ndio nije ni release vizuri. Kwa hiyo mdogo mdogo nimekuwa nafanya parties kadhaa ili kujenga ile crowd yangu mwenyewe, na watu wanaona, kuna watu wamesikiza nyimbo nyingi tu ambazo hata hazijatoka, watu wangu kwenye seko ya karibu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, naombea Mungu mambo yaende vizuri sana na Watanzania wapokee kazi ambazo nataka kuzifanya, sababu kiukweli napambana sana. Wao wanaweza wasione, lakini amini napambana. Yes.
Bwana Seneta, mimi nakushukuru kwa time yako.
Asante.
So na imani kuna watu watajua jina lako la YouTube, Instagram, waweze kukufuatilia wapate madini kama haya, muziki mzuri na wafurahie burudani ya Nana. Ila mimi Nana ni kali, lakini favorite ngoma yangu unaijua. Nyau. Ni bonge goma langu lile.
Bwana, mimi naitwa Seneta Worldwide, ni Mtanzania. Na nyimbo yangu inaitwa Nana, wimbo ambao ndo mpya saizi. Ingia humo kwenye digital platform zangu, andika Senator, acha nafasi, andika Worldwide, au ukiona kama ni ndefu sana wewe andika tu Senator, acha nafasi, Nana. Inapatikana Audiomack, Boomplay, Apple Music, kote huko utanipata vizuri tu. Instagram natumia Seneta Worldwide, na YouTube pia ni hivyo hivyo, Senator, naacha nafasi, Worldwide. Au kama nakuchosha sana wewe andika tu Senator, acha nafasi, andika Nana. Ngoma zingine zote za kwangu zitakuja pale. Unaweza uka Google pia utanipata.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Na mimi nashukuru sana jamani, Bongo Trendy. Yaani Bongo Trendy nilisema lazima nifike. Kas Media wote I say nawashukuru sana. Mmenisupport, mmenipigania tokea mwanzo. Hey, kaka Samalu kweli unasikiliza muziki. Yaani wewe jamaa wewe una masikio.
Hapo nilikuwa kuna kitu nakiangalia Instagram kwako.
Yeah.
Naona account yako ina grow, I said. Ah, naona sana.
Ah, nashukuru, nashukuru.
Yeah, ngoma ina grow and then iko kiprofessional sana. Na watu ngoma joto umepokea sana eh.
Amini. Yeah.
Naweza kusema katika ngoma zako zote hii ngoma imepokelewa sana.
Yeah.
So ma TikTok, naona ma TikTok kubwa kubwa, just una play.
Sawa sawa. Yes. Na wananisupport sana sana kuliko nilivyotegemea.
Ah, nice.
Yes. Unajua kumuona mtu kwenye TV au somewhere kwenye ma TikTok kuna waza labda sasa huyu nikiongea nao nikimapproach atanichukuliaje, unajua eh? Kwa sababu unakuwa unachukulia labda yule anafanya biashara, lakini kumbuka yule ni binadamu pia.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hivyo.
Bana, mimi ni Kasmalo, nilikuwa na Seneta Worldwide. Kama ulivyosikiza kwamba kujiamini ndio silaha kubwa katika maisha. Isitokee mtu akakutikisa kwa kitu chake. Inawezekana anakutikisa tu, lakini kumbe ukitoka kujiamini kwamba mimi najiamini, ikawa ndio tiketi yeye kufanikiwa ama kumzidi yeye pale ambapo yeye yupo. So kikubwa kwenye maisha ni kujiamini na kutengeneza connection na watu, kutanua wigo yako na kujua nini unachokifanya, au sio? Mesho Kasmalu .mc behind the camera Pablo Escobar the Malio kabisa.